Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada zangu katika iman, tutaendelea na darasa yetu, na leo hii nitazungumzia kuhusu thamani ya ihsan katika Uislamu. Dada zangu katika iman, fadhila ya ihsan katika Uislamu inachukuliwa kuwa ni ibada yenye thamani ya juu zaidi inayodhihirisha usafi wa moyo na uaminifu katika vitendo. Akielezea maana ya ihsan katika hadithi ya Jibril alayhi salam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ihsan, yani al-ihsan huwa an ta'budu Allaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam ameelezea maana ya ihsan kuwa ihsan ni kumwabudu Mwenyezi Mungu kana kwamba unamuona, na ikiwa humuoni basi yeye anakuona. Hadithi hii imepokewa na Imam al-Bukhari na Imam Muslim. Dada zangu katika imani, ihsan yani haienei tu kwa mtu binafsi, bali huenea kadhalika katika nyanja mbalimbali, ikiwemo kwanza kabisa ihsan katika kulea watoto. Watoto, dada zangu katika imani, ni nguzo ya lazima katika kujenga familia imara na baadaye jamii yenye nguvu. Wazazi lazima sote tuwe mfano mzuri katika matendo yetu yote, si tu yani kwa yani mwongozo wa maneno tu, bali pia yani kupitia matendo yetu ambayo yanaonyesha maadili ya kidini. Ihsan, dada zangu katika imani, katika kuwalea watoto, maana yake ni kuwapa watoto maadili mema ya kibinadamu na kanuni za kimaadili, yani zinazoweza kuwatayarisha watoto yani kukabiliana na changamoto za maisha kwa nguvu na hekima na kuwaongoza kwenye njia iliyonyooka, yani itakayowapelekea wao kufikia mafanikio ya duniani na akhera. Dada zangu katika imani, ihsan pia huhitaji kuelewa hisia za watoto kisaikolojia na kuwafundisha jinsi ya kukabiliana na athari ya maisha kwa njia yenye afya. Dada zangu katika imani, kadhalika yani miongoni pia kadhalika nyanja mbalimbali yani zinazo kupelekea yani katika njia ya ihsan. Pili ni ihsan katika kazi. Uislamu hauoni kazi kama njia ya kujipatia riski tu, bali ni ibada ikiwa yani inaambatana na ikhlas na ustadi. Kwa hivyo dada zangu katika imani, ihsan haitakui kutenganishwa na kazi anayoifanya Muislamu bila kujali asili yake au njia ya utekelezaji wa kazi ile. Baadhi ya vipengele yani vya ukarimu katika kazi ni pamoja na kazi ya ustadi, yani kuisimamia kazi, mtu kuisimamia kazi ile yani kwa njia bora zaidi, iwe kazi hii ni kubwa au ndogo. Mfanyakazi lazima aifanye kazi yake kwa ikhlas na uangalifu bila ya uzembe au kuchelewa, kwa mujibu wa mafundisho ya Uislamu katika nyanja zote. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum amalan an yutqinahu, yani akhrajahu Abu Ya'la. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema Mwenyezi Mungu hupenda anapoifanya mmoja wenyu kazi anayoimiliki aifanye kwa njia bora zaidi bila kujali yani aina ya kazi ile. Haya yamepokewa na Abu Ya'la na ni hadith nambari 4386. Dada zangu katika imani, kipengele cha pili cha ukarimu katika kazi ni haki katika matibabu. Uhusiano kati ya wafanyakazi lazima yani uwe katika misingi ya kuheshimiana na kutathmini yani ipasavyo, yani kwa juhudi yani mfanyakazi hufanya kwa mwajiri wao. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, i'tul ajira ajrihi qabla an yajifa yani arquhu, Akhrajahu Ibn Majah. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema mpe mfanyakazi ujira wake kabla jasho lake yani halija kauka. Haya yamepokewa na Ibn Majah na ni hadith nambari 2443. Dada zangu katika imani, hadithi hii inaangazia wajibu wa mwajiri wa kutimiza kwa haraka haki za mfanyakazi, ikithibitisha kwamba kuchelewesha mishahara ni ukiukaji wa maadili ya uadilifu na wema na ihsan katika sheria ya Kiislamu. Pia kwa mujibu wa hadithi hii, kufikiria haki ya kiuchumi na kijamii ni pamoja na sio tu kupata yani haki na kifedha, bali pia ni katika kukuza mazingira ya kazi ambayo yani yanahakikisha utu na heshima ya mwanadamu kwa juhudi zao. Kwa hivyo ihsan, dada zangu katika imani, katika kushughulika na mfanyakazi, yani huvuka mipaka ya mali ili kujumuisha kutoa hali ya kutathmini na kutambuliwa kwa juhudi lao katika kujenga nini jamii. Dada zangu katika imani. Tatu ni ihsan katika familia. Dada zangu katika imani, ihsan ndani ya familia ndio msingi wa kujenga uhusiano thabiti wa familia. Uislamu yani unatilia mkazo thamani ya familia na kuijenga kwa njia iliyo sawa na katika misingi iliyonyooka. Familia yenye afya ndiyo kiini cha jamii yenye maelewano. Kwa hivyo maana za ukarimu au ihsan ndani ya familia huonyeshwa kupitia maonyesho kadha kama vile yani kuwaheshimu wazazi. Katika nukta hii Uislamu unasisitiza kuwaheshimu wazazi na kuwatendea wema au kuwafanyia ihsan na kuona kuwa kwa kufanya hivyo kuwa ni mojawapo ya njia kuu za yani kurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran Surat Al-Isra aya 23, waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana, na Mola wako mlezi amekuhukumu kuwa msimwabudu yoyote ila yeye na wazazi wawili kuwafanyia nini? Ihsan, yani kuwafanyia wema. Dada zangu katika imani, kuwafanyia wazazi ihsan inahitaji kutoa huduma ya kimwili na kisaikolojia na kuzingatia kila kitu ambacho kita yani hakikisha yani faraja na utulivu wa nafsi kwao na kupunguza nini ugumu wao. Kuheshimu wazazi pia kunachukuliwa kuwa moja ya aina kuu za ihsan zinazosisitizwa na Uislamu. Yaani kuheshimu wazazi haimaanishi tu kutoa usaidizi wa kimwili au yani kiuadilifu, bali pia inajumuisha kuwasikiliza, kuwatendea wema au kuwafanyia ihsan na kuwapa msaada wote wanaohitaji. Dada zangu katika imani. Nne ni ihsani ya maadili ya wema katika dini ya Kiislamu. Dada zangu katika imani, kuhusiana na nukta hii, katika Uislamu ihsan haikomei kwenye matendo ya nje tu, bali inaenea kwa kujumuisha nia ya moyo, ikhlas na kujitahidi kufikia ukamilifu katika matendo yote ya dhahiri au ya siri. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameweka kigezo cha ihsan kwa makini sana kwa kusema al-ihsan huwa an ta'budu Allaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Yani ihsan ni kumwabudu Mwenyezi Mungu kana kwamba unamuona, na ikiwa humuoni basi yeye anakuona. Haya yamepokewa na Imam al-Bukhari na Imam Muslim. Dada zangu katika iman, ufafanuzi huu wa kina wa ihsan yani unaweka msingi ambao juu yake Muislamu lazima afanye kazi katika nyanja zote za maisha yake. Ihsan sio hisia tu, bali ni msukumo unaomlazimisha mtu kuboresha matendo yake yote na kuyaweka katika viwango vya juu kabisa vya ukamilifu, iwe ni katika ibada kama vile swala, saum au katika yani maingiliano yake na watu katika maisha ya kila siku. Kwa mfano, dada zangu katika imani, ihsan katika kushughulika na wengine, mfano katika matendo ambayo yanaweza kuonekana kuwa madogo kama vile kulisha jirani au kusaidia mtu mwenye kuhitaji.
Kwa hakika dada zangu katika imani, ihsan huenea hata kwa maadui au wale wanaoweza yani dhuru mtu, kama ilivyodhihirika katika matendo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mifano yake haya ni pamoja na yani yale yaliyotokea katika vita vya Badr pale Waislamu walipowakamata washirikina 70. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia maswahaba zake, istausu bil asari khairan, yani watendeeni wema wafungwa. Ingawa dada zangu katika imani walikuwa wanapigana na maadui ambao Waislamu walikuwa yani wamewashinda, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaamrisha wafanye nini maswahaba wake? Yani watendee wema, watendee ihsan wafungwa hao 70 waliowashika. Dada zangu katika imani, hii inaonyesha maana ya kweli ya ihsan ambayo inapita hisia yani na kuimarisha maadili ya juu ya kibinadamu. Dada zangu katika imani, miongoni pia tu mwa mifano ya ihsan ni ubora katika ibada. Dada zangu katika imani, ibada hudhihirisha pale mtu anapofanya ibada kwa ukamilifu na unyenyekevu, akihisi kana kwamba amesimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, akijua utukufu wa cheo chake. Ubora wa aina hii, dada zangu katika imani, unavuka taswira ya nje ya Muislamu na kufikia undani wa nafsi na moyo. Ubora katika ibada, dada zangu katika imani, unamaanisha kujitoa kamili kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kujitolea kufanya matendo ya ibada kwa kujitolea na kutafakari kwa hali ya juu na kufanya kila kitendo la ibada kuwa fursa ya kutakasa na kusafisha nafsi. Kama vile ibada ya saum huimarisha uhusiano wa mtu na Mola wake kwa kujiepusha na nini, na matamanio ya kidunia, ili kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kutafuta nini, radhi zake. Kama vile ibada katika matendo ya khiari, kama vile kuswali usiku au kusoma Qur'an kwa unyenyekevu na kutafakari. Ubora wa aina hii, dada zangu katika iman, huinua kiwango cha ibada kutoka katika kutekeleza wajibu hadi kufikiria hali ya kutosheka na utulivu wa kiroho. Dada zangu katika iman, ihsan haikomei katika ibada tu, bali pia inaonekana katika jinsi mtu anavyoshughulika na wengine katika maisha yake ya kila siku. Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha kataba al-ihsan ala kulli shay'in fa idha qataltum fa ahsinu al-qitlatu wa idha dhabahtum fa ahsinu ad-dhabh. Yani Mwenyezi Mungu amefaradhisha ihsan katika kila kitu, basi mkiua yani muue vizuri na mkichinja mchinje vizuri. Haya yamesimuliwa na Imam Muslim. Dada zangu katika iman, hadithi hii inafafanua kwamba ihsan haukomei kwenye matendo ya ibada tu, bali ni tabia ambayo lazima ienee katika nyanja zote za maisha. Mfano wa ihsan katika kushughulikia watu ni mtu kuwa yani mwadilifu na mtu kuwa mwenye rehma, asilete madhara kwa wengine na kuwa na nia ya kutoa msaada na usaidizi kwa wale wanaohitaji. Mfano ihsan kwa wazazi ni pamoja na kuwaheshimu au kuheshimu haki zao na kutambua fadhila zao, pamoja na wema kwa majirani, kwa kuwatendea nini ihsan, kwa ihsan na kuepuka nini kuwadhuru. Dada zangu katika iman, moja ya viwango vya juu ya ihsan ni mtu kuwatendea wema wale wanaowadhulumu. Hii ni kutokana na matendo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake yote. Ihsan pia inajumuisha yani kutibu wanyama, kuwalisha, kutibu mimea na hata mazingira yanayomzunguka, ili tabia ya mtu itegemee rehma na uthamini kwa yote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameumba. Tano, dada zangu katika iman, ni ihsan katika mahusiano ya kijamii. Dada zangu katika iman, ihsan ni msingi thabiti katika kujenga jamii yenye mshikamano, ambapo kila mtu katika jamii atawajibika kwa wengine kwa kudumisha nini uhusiano wa kindugu. Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyasil rahimahu, yani mwenye kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na siku ya mwisho basi na aunge Undugu. Haya yamepokewa na Imam al-Bukhari na ni hadithi namba 6138. Hadithi hii inahimiza dada zangu katika iman kuwafanyia ihsan jamaa na kutokata mawasiliano nao hata tofauti zikiwa kubwa kiasi gani. Vile vile yani imetaja katika hadithi hii kwamba kudumisha mahusiano ya jamaa kunafungamana na nini? Na imani ya Allah subhanahu wa ta'ala na siku ya mwisho, na ni dalili ya umuhimu wa kudumisha undugu katika Uislamu. Kadhalika, ihsan itapelekea kila mtu kuwajibika katika jamii kwa kumheshimu mgeni, na hii ni moja ya sifa muhimu za jamii ya Kiislamu. Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrimu dhaifihi, yani mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho basi amheshimu nani? Mgeni wake. Dada zangu katika imani, kumheshimu mgeni ni kielelezo yani cha ukarimu na ihsan, na ni wajibu wa kijamii kudumisha mahusiano mazuri kati ya watu. Muislamu mwenye iman thabiti miongoni mwetu yani hudumisha mshikamano ya kindugu na ni mwema kwa jirani na mgeni. Dada zangu katika iman, sita ni hatua ya kueneza ibada hii ya ihsan katika jamii. Kueneza ihsan katika jamii kunaanza na elimu na ufahamu, yani ili kuelimisha vizazi vijavyo juu ya thamani hii kubwa ya ibada ya ihsan. Yani tunapaswa kuandaa mihadhara kuhusu ibada hii ya ihsan ili kueneza ufahamu wa ibada hii kwa makundi mbalimbali katika jamii, na lengo la kudumisha upendo, yani kwa lengo la kudumisha upendo kati ya makundi yote ya kijamii. Hii yani itaeneza amani na usalama katika jamii nzima. Njia ya pili ya kueneza ibada hii ya ihsan katika jamii ni kwa kuhimiza kazi ya ihsan na ya kujitolea. Hii inaweza kuwa na jukumu muhimu katika kukuza ibada hii katika yani jamii na kufanya ukarimu kuwa ukweli miongoni mwa watu wanaojitolea katika kutoa kwa wale wanaohitaji. Njia ya tatu ya kueneza ibada hii ya ihsan katika jamii ni kuunda mitandao ya kijamii, yani social media, ambayo yani yatakuza na kueneza maadili ya ihsan katika jamii. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe ni wenye kushikamana na ibada hii ya ihsan duniani na akhera. Shukran jazila wa barakallahu fikum.